Kamati ya usajili wa Simba bana, mi naamini naelewa. Sema usajili ni biashara. Yaani pale Simba kuingia mtu hela, kutoka mtu hela. Unajua inabidi tupate wafanyakazi ambao wana uchungu na timu. Kwa mfano Yanga, unajua kuna wafanyakazi kibao, injinia jana katoboa walipi mishahara. Hawana mshahara. Bodi ya wakurugenzi yote ile ina mshahara. Watu kama wale wana uchungu na timu. Kwamba mimi niko tayari milioni 1 yangu, 600,000 niipe Yanga, 400,000 ni ile. Mimi. Ushanisoma. Lakini sasa wanaofanya usajili Simba wale ni wafanyabiashara bro. Fred Michael kuvunja mkataba si hela.
Hela imetolewa.
Imetolewa ile.
Miaka 3.
Kuvunja mkataba ile hela. Nadhani kuna percent watu wamepita nayo. Haya, huyu Ateba Onana hela ile.
Sana.
Alikuwa na mkataba hela. Huyu Ateba amesajiliwa hela. Watu wanakaa bana kutoa tumeingiza ngapi, kugawa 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 bana tuna milioni 300 tunaigawaje? We 50 30 ngapi ngapi, wa baridi baridi. Huyu Ateba unamleta ligi ya Tanzania, timu USM Alger haimuhitaji. Kati ya Simba na USM Alger nani mkubwa? Unamchukua mchezaji aliyekataliwa kwenye timu ndogo, unamleta kwenye timu yako, una uhakika atakusaidia? Fred Michael ana goli ambazo miongoni mwa hii kitu inaniumizaga roho yangu mchome, miongoni ya magoli alionao Fred Michael kaifunga Yanga, timu bora Afrika, kaitia chuma, kamburuza Baka, ni beki ambaye Shalulile dakika 200 alikuwa hana on target. Fred Michael kafunga, unaenda unampa thank you, unamleta Ateba, una uhakika ataclick.
Kamaliza ligi na goli 3 assist 8.
Sasa sikiliza
Namba 9.
nikwambie, numbers zinambeba somehow, lakini kacheza na nani? Unajua hizo assist zinaonekana, huenda alikuwa anampa forward anayejua kufunga, ndio assist inaonekana. Simba unakuja kucheza na Mukwala, unasajili mchezaji kwa niaba ya assist, anampa Mukwala yule, si unamtafutia mchezaji lawama? Kinachofuata na dirisha dogo, si unampa thank you. Hii vitu vinaboa, tufanye assignment sahihi ya wachezaji. Na hichi kingine kinachotuathiri ni kila baada ya msimu, nusu msimu, kocha huyu, kocha yule, kocha ule, msimu unaisha, tuna kocha mwingine. Assignment ya kikosi anaifanya nani? Wanakaa bodi ya wakurugenzi wanafanya assignment. Bodi ya wakurugenzi imejaa watu wa aina gani? Ma businessman. Ushanisoma. Kinachofanya wanafanya assignment mbovu, wanaenda kusajili wachezaji sio kwa mahitaji ya mwalimu. Mwalimu anakuja, anafika, anasema bana sikiliza. Kwa hao washambuliaji sijaona, leteni mwingine. Fadlu Davids aliongea anataka washambuliaji hamna kitu, wakaenda kuleta ule forward. Lakini mi kwa uelewa wangu wa mpira naamini mshambuliaji anaanzia namba 6. Namba 6 unaanza kubuild up safu ya ushambuliaji. Ina maana alikuwa anamaanisha kuanzia huku kwenda kule nahitaji maboresho. Na mimi kipindi Simba tunaanza kusajili wachezaji nilitoa hii kauli kwamba ilipaswa tuanze kumsajili kocha, atangazwe pale, kocha aanze kazi, atoe mapendekezo ya wachezaji anaona yeye wanamfaa kufanya naye kazi, kwa sababu alomkataa Onana, alomkataa Fred Michael ni kocha. Kwamba yani vitu vingine vinashangaza. Hata huyu kocha jamani, Fadlu inabidi tupitie kabisa takwimu yake ya ukocha ukoje. Unamkataa Onana, unamkubali Mutale. Unamkataa Fred Michael, unamkubali Mukwala. Serious? Hivi unatuchukuliaje sisi wana Simba? Au unataka tuongee tupigwe mawe? Kabisa vinachosha, vivumiliki. Alafu walivyo wajanja sasa wanakuja na propaganda. Wakina Mchome ni Yanga. Kwa nini usiniambie mimi ni Azam?
Na tukiangalia juzi mchambuzi wa masuala ya mpira Edo Kumwembe aliongelea swala la Aishi Manula na akaomba Watanzania kwamba wampigie makelele kipa wao Aishi Manula arudi langoni kwa ajili ya manufaa ya timu ya taifa. Je, wewe hilo una comment gani juu ya hilo?
Brother, Aishi Manula sio wa Simba. Aishi Manula ni wa Yanga, Aishi Manula ni wa Azam, Aishi Manula ni wa Coast, Aishi Manula ni wa timu zote Tanzania, kwa sababu yule ni Tanzania wani. Aishi Manula akiwa fit, hakuna golikipa anaweza akasimama kwenye lango la timu ya taifa zaidi yake. Unavomchukua Aishi Manula unaenda kumweka benchi, haumkomoa Aishi Manula peke yake, unaikomoa hadi timu ya taifa. Ushanisoma. Golikipa inabidi apate match fitness. Na Aishi Manula alikuwa miongoni mwa maduka ambayo tuliyahusisha kwenye goli 5. Mi kuficha ndo siwezaji hapo tu. Ndio maana mashabiki wa Simba mnipendi. Aishi Manula tulimhusisha kwenye goli 5 na tukasema yale maduka tumeyafunga, na mfano wa maduka tulisema ni Baleke. Kibu alifunga, Akafanya shiba lake akaenda akamtoa mkono kwamba usiwafungishe mdomo wananchi. Tukasema Chama aliuza, Inonga aliuza, haya Manula kauza, tukafa chuma 5. Na katika hao wote walouza tumewaacha. Limebaki duka moja ambalo tunaling'ang'ania Aishi Manula wa nini? Wakati unajua kabisa yule timu ya taifa panga pangua tunamtegemea, unamsajili afu mimi sioni nafasi ya Aishi Manula kudaka. Na hata kama akidaka tayari ashapoteza confidence, kujiamini, hali ya kujiamini imeondoka. Anapokuwa langoni atakuwa na pressure kwamba nikifungwa taambiwa tena duka. Hii swala inampotezea kujiamini, na akifungwa kauli zitakuwa zile zile. Wa nini tunataka kuua kiwango chake? Ametukosea nini Aishi Manula?
Jana ulisikiliza interview ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said.
Mwanzo mwisho, so mimi peke yangu, usinigombanishe na Watanzania. Sema mlisikiliza. Mi pale kijiweni kwangu nilikuwa na wanasimba karibia 7, tunakaa tunamsikiliza rais. Usio kasema mimi peke yangu bwana kagombana na watu.
Engineer bwana aligusia ile swala la goli 5 kwamba wakati wanawafunga Simba goli 5 ugumu waliopitia ni kwamba wakikutana kila timu inawakazia. Kwa hiyo usipopigwa Jumatano basi utakula 5, kana kwamba anajimwamba fai hivi kwa ushindi.
Brother engineer, mimi naona hata sio mtu wa kuvimba. Yaani pale alivyoongea ameongea kistaarabu sana. Kwa aina ya timu aliyoitengeneza. Angekuwa ni mtu wa kuvimba, hii nchi tungekuwa tushahama. Sema jamani, mtu mwenye busara kidogo. Zile chuma 5 bana, tuliingia kwenye mfumo. Kipindi cha kwanza Gamondi alitusoma, kipindi cha pili akafungua booster, akasema haya shambulieni, kila mmoja acheze anavyoweza.
Amepongeza wanachama wa Simba kumchagua Mangungu na anasema Mangungu atawapeleka kwenye nchi ya ahadi yeye anavyoona kwa maono yake.
Brother, mimi hili swala inabidi nilifuatilie kwa umakini, injinia akaona nini. Isiwi ni mtego. Unajua Yanga, nisikilize, Yanga wana katabia kamoja.
Tafuta 5 nyingine.
Yanga wakimtaka mchezaji asiondoke Simba, wanasema wanamtaka. Wakishagundua huyu ni mbovu, ushanisoma, na Simba wana plani ya kumwacha, wanaandaa mazingira ya kumtaka ili aendelee kubaki, watu pasue. Ili swala la Mangungu bwana isije kawa ni mtego. Kwa hiyo mimi nitafuatilia hili swala kwa umakini sana, na nikipata nafasi tajaribu kuongea kama nitamuona, maana kumuona ni kazi yule rais, ila uwanjani anapatikana. Kama nitapata ruhusiwa na wale steward wake kumuona, tamuuliza Mangungu atatufikisha nchi ya ahadi kwa njia zipi, na yeye ameona nini? Yule jamaa ana jicho, inawezekana kuna kitu kakiona, kwa hiyo nitamuuliza. Lakini mimi mwenyewe kwa imani yangu ndogo, Mangungu ni kiongozi bora, kwa sababu ni aina ya kiongozi ambaye anabeba madhaifu ya viongozi wengine wa Simba, lawama zote anabeba yeye. Usajili anafanya Mo, timu ikifungwa anapewa lawama nani? Mangungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mangungu anavyo huwezi kuvikuta kwa kiongozi mwingine. Lakini mimi naamini injinia ameona mbali zaidi yangu. Nikipata muda, rais wa yule ni rais wa vilabu, si ndio? Mwenyekiti wa vilabu Afrika. So binafsi nitamuuliza, ataniambia bana, kwa Mangungu nimeona hiki na hiki na hiki, na mkimtumainia Mangungu mnatoboa. I believe.
Moto ule wa Yanga unaonekana na bado engineer anakuambia hajaridhishwa na wao ili kufika fainali. Kuna nafasi za wachezaji kama wawili wana expect kusajili dirisha dogo ili timu yao iwe na ushindani mkubwa, watoke kwenye ndoto ya robo kuingia kwenye fainali. Kwamba wewe unaliona hilo au unaona Yanga imetimia kwa ajili ya kufika fainali huko, wana ushindani huo?
Unajua Yanga fainali ni mbali. Fainali bana zina watu wao. Unaweza kuwa una kikosi bora, una timu nzuri, ukashinda na ukatolewa. Tumeona hiyo msimu wa mwaka jana. Mamelodi kapigika na Yanga katoka. Ushanisoma. Kwa hiyo yeye kitendo cha kusema bado wachezaji hajakamilisha, nadhani kuna vitu vingine hajavitaja tu pale. Ushanisema. Kwa sababu finance wanaita financial muscles za kupambana na Ahali ukauchukua ubingwa Mamelodi bado. Kwa sababu ukiangalia target yetu labda unakutana bajeti bilioni 23. Ukiingia bajeti ya Ahali bilioni 98. Hadi 80 huko, unanielewa? Kwa hiyo maana wewe target nani bajeti yako kwao unaingia mara 4 mara 5 bado kupambana na mtu kama huyo, lakini ana deserve kushinda kombe la Afrika kwa sababu ana wachezaji bora, lakini nadhani yeye kuna kitu amekiona kwa wale wachezaji Kuna namba za kuboresha, kuna namba za kufanya mabadiliko. Yule ana jicho la mpira, mimi sioni mabadiliko pale Yanga. Yaani mimi ukinikabidhi ile Yanga, mimi naona iko full. Utabadilisha.